Hayo, kamishna wa kaunti ya Busia Stephen Orinda ametoa tahadhari kwa Wakenya wanaotumia mipaka ya Busia na Malaba kuelekea Uganda kusitisha safari zao kwa muda kutokana na hali ya kisiasa kufuatia uchaguzi mkuu uliofanyika jana nchini humo. Akizungumza na waandishi wa habari afisini mwake, Orinda alisema kuwa matokeo ya uchaguzi bado yanasubiriwa na hivyo ni vyema wananchi wasubiri hadi hali ya usafiri iwe imara. Hata hivyo, aliwahakikishia wakazi wa Busia usalama wao msimu huu wa uchaguzi, akisema maafisa wa usalama wanaendelea kushika doria katika vituo vyote vya mpaka. Wakati huo huo, madereva wale wa masafa marefu wameeleza changamoto walizokumbana nazo nchini Uganda, ikiwemo ukosefu wa mawasiliano baada ya serikali ya Uganda kusitisha huduma za mitandao ya mawasiliano kufuatia uchaguzi huo.
Pale Tanzania, wakati Tanzania walikuwa wanafanya uchaguzi, tulipoteza maisha ya Wakenya pande ile. Tunaomba Mungu kitu kama hiyo isifanyike tena, lakini sasa vitu kama hiyo ndio inafanya tunatoa tahadhari ya kwamba wacha wananchi wa avoid kuingia huko mpaka wamalizane na hiyo shughuli. We are on high alert. Kama kutakuwa na any concern that touches on security, we have advised them that they communicate on time so that we can take appropriate action.
Nimetoka Kampala. Jamu ndio iko kubwa juu watu wakienda manyumbani kwenda kupiga kura na kuwa na vikwazo mingi kwa barabara. Kuna roadblocks mingi sana. Kuna communication iko sahi. Imekatwa yote. Sahi wamekata communication yote. Sasa mwezi ongea na
Mlonza Andrew, nimetoka upande wa Rwanda nikiingia nikirudi kuelekea Kenya. Kutoka jana saa 12 jioni nimechukua the whole 12 hours usiku yote mpaka saa hizi. Kwa laini pale tunachukuanga kama umekaa sana ni 3 hours. Lakini leo nimekaa kutoka jana saa 12 jioni hadi sasa hivi. Kwa mawasiliano kwetu imekuwa magumu huko, tunatumianga online kwa communicate na watu wetu wenye tumeacha Kenya.
Bila shaka mtazamaji, dakika